Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rukia na Geah Habibu, hamjambo?
Hatujambo ALHANISA.
Manake mimi sielewi, naona kama neema ile pale.
Aha.
Sielewi, naona nimeridhika, najiona nimenawiri kama vile nishapata.
Mambo pambe. Mm. Ndiyo sana.
Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi
Ya amina inshallah. Utapata ALHANISA kabisa.
kweli, alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Sasa leo mada yetu tunaongea na watoto wetu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Watoto wamekuwa watu wazima kuliko sisi watu wazima, sura zimewashuka.
Eh. Mhm.
Lakini katika kuangalia sisi watu wa zamani, sio wa zamani wa hivi, watu wazima tulikuwa tukitongozwa
Mm. Ndiyo. Mm. Enzi zenu hizo.
enzi zetu, mtu akwambii kama nakutaka utwende, unaona huduma tu.
Eh. Mm.
Sasa sijui neema, sijui malezi.
Zamani. Mm.
Sasa hivi mtoto anaanza kumwambia baby I love you.
Anamwambia mwanaume.
Sasa atakuhudumia nini yule?
Ndio hapo. Yaani mwanamke anamtongoza mwanaume.
Ule nani mwanamke hali bwana, mwanamke anatafutwa kona zote.
Ndiyo.
Sasa tutakuta mtu anachukuliwa na chipsi yai.
Mm. Mm.
Chipsi yai hujachoka, ile kazi kama kulima.
Ndiyo. Ah.
Chipsi yai zege, anarudi senti 5 hana.
Jamani. Senti tano nyekundu.
Yeye kakazania tu baby, baby I love you.
Mm.
Baby anataka hudumiwe wewe. Kweli tutafika kweli?
Hatufiki.
Ndio maana wanachoka.
Mm. Alafu yani kwanza siku hizi ALHANISA watoto wa kike wamekuwa wepesi mno.
Sina wanaitwa maharage ya Mbeya, maji mara moja, akishikwa bega tu hivi tayari.
Maji mara moja. Kaenda, eh.
Haya.
Zamani mtu ulikuwa kwanza unamzungusha zungusha.
Kwanza mpaka mpate mtu kiboko.
Mm. Mm. Kweli.
Ndio yale ninakwambia sasa.
Mm.
Yale ya kuua saa 2 mtoto wa kike uko wapi wa kiume?
Mm. Saa 2 usiku.
Malezi ya zamani.
Zamani hiyo.
Zamani. Sasa hivi mtu anaenda zake kwenye kigodoro time yote.
Ndio.
Tunarudi yale yale.
Kweli.
Jamani, jamani. Sisi tushabugi watoto wetu, vizazi vijavyo lazima ya mambo ya nani yani yasimamiwe, yasimamiwe.
Mm. Ya waambiwe. Mm.
Wanawake tunazalika.
Kweli.
Alafu mtu anakuambia mwanamume, oh, mama mtu amemshika akafanya hivyo.
Mm.
Au kwa vile na shida nyumbani.
Ndio hapo. Yaani wanawake siku hizi yani wamekuwa wepesi kweli, unafikiri uongo wala nini? Siku hizi kwanza mtu hata atongozi.
Jamani, habari ndio hiyo. Ukiwatizama wewe mtu mzima unaweza ukavaa kuonekana msichana, yeye nguo ya kuivaa hana.
Mm. Jamani. Na mtu hapo bado anatumika, mwanamume anamtumia anavyotaka.
Sasa sijajua mambo yataisha vipi, mimi roho inaniuma.
Sasa upendi mambo haya.
Kwa nini?
Mm. Wasichana unajua
Ndio afika hata miaka 40, 50 mtu kafa.
mm. Mm. Mtu ajengwe.
Utakuta mtoto mdogo miaka 25 na watoto watatu.
Mm.
Matunzo yenyewe hakuna. Kweli utaendelea?
Huwezi.
Utakuwa na nuru gani?
Mm. Lazima mwanamke uwe ghali.
Na mwanamume naye akishaona vile anatafuta kitu kingine, yule tena sio.
Si umeshachoka?
Sasa ndio sivyo hivyo.
Mm.
Wazee wa zamani mpaka sura wanafanana.
Wanavyopendana. Na unajua mwanamume akikutongoza akikuona mrahisi, yani anakuchukulia poa, eh?
Sio mtongoza yeye kwanza.
Mm.
Sasa kama mtongoza yeye, hata anajua kwanza anaweza kujibu, kwani mimi nilikutaka wewe? Si ndio unataka mie?
Na kweli akakwambia maneno yaka
Ukitizama sura ndogo kapitoni kweli. Hata mtaendelea vipi?
unabaki umezodoka.
Ume tayari.
Haki ya Mungu wapi?
Unabaki tena mie ningejua. Mie ungejua nini ya laitani kuntunturaba.
Mm. Tontuturaba.
Aha. Alafu kwanza mwanamme wa kumtongoza hivyo humjui jini, humjui shetani, humjui ana chumba, humjui ana kibarazani, wewe umekazana baby.
Mm.
Baby sikakesha nani fua nguo zake kwa dobi.
Kabisa.
Utamjua wewe.
Humjui.
Alafu mtu anakwambia hivi hivi, twende pale kwa rafiki yangu.
Mm.
Twende kwa rafiki yangu, hujashtuka tujajiongeza.
Jamani. Mtihani
Tena mtihani wenyewe form 5 na form 6.
kwa kweli mgumu.
Sana. Sio nasemea utani, niko serious.
Kweli ALHANISA wanavyosema.
Kuna kwa kuendea itakuwa fedhea tena.
Mm.
Itakuwa hakuna kuoana, hakuna kuchumbiwa, wala hakuna barua.
Na kuna wanawake nakwambia wanapenda wanaume. Yaani siku hizi sijui mambo yamekuwaje.
Mimi sijakataa hiyo, hata kina Mtume tumeyasikia maneno hayo kuwa kama mwanamke anaweza kutoa mahari.
Mm.
Hiyo imo, lakini sio sasa mahari ya kujirahisi hivyo.
Hiyo hiyo. Mm,
Mtu anakwambia kwanza nilikuwa nakutaka mie, na unamuona mtu mwingine wa dhati haswa, lakini hela hana, ndio nachukua misafu nipeleke msikitini.
Mm. Mm.
Ama ajikome tuko na Mwenyezi Mungu, si mahali yangu ndo misafu.
Ane mm. Ndio.
Afadhali hiyo. Au unasemaje?
Kweli. Sasa waambie basi wao wanajiweka ghali.
Yaani kwanza neno moja nakosea.
Mm.
Mtu hapendezi au awi msafi, ukiuliza kuna kitchen party. Mwanamke wakati wote saa 12 huko ng'ari ng'ari, kwanza unakuwa na heshima hata kwa mwanamume.
Red. Ni kweli. Mm.
Umeona? Utakuta watu wengine mume kaenda zake kazini, basi alivyorudi sitting room viko vile vile, yeye ana kikanga ya shingo, ana nani, anaswapuka WhatsApp tena.
Mm. Ndio.
Anacheka kanga ya shingo tangu asubuhi. We mwanamke, mwanamume hawezi kwenda nani kutafuta mwanamke mwingine, anakuambia ah, bibie nina kikao na nani wafanyakazi wenzangu. Kashaona sio ukumbi kuchafu, kama kuna watoto na makamasi, vurugu mechi, vikombe baada ya kuwa katika viti, vizigizaga, atakaa kweli eh?
Mm. Yeah. Akae. Na joto hilo usikute una mtu anatoka jasho.
Nanuka kama sio ya panya. Wewe mbaki unachezea nani tu simu ndio mwake humo.
Sio mwake.
Mbaki dada andudu dada kunde wapi?
Jamaa.
Kuna vitu vingine vinatakiwa ufanye mwenyewe, na mume anajua kama ukanthamini.
Ni kweli. Mm.
Unajua vitu vya kutumatuma hivi, mume anasikitika rohoni, na hasa mwanamume kama mtoto mdogo ukimburaia sijui umemchukua socks umemvua, umepokea gazeti, yani anahisi hata kama unamuogopea yeye anajua unampenda.
Kweli. Mm. Mm.
Lakini utasababu hata za kazi hakuna. Bwana kakaa kule na sabuka kwake, bibi anakaa huko.
Mm.
Sasa kutoka na mapenzi, kutoka na maendeleo hamna.
Hakuna.
Raha ya nyumba natakiwa mke na mume wapange, tufanye hivi, habari za kazini, umeshindaje nyumbani, andudu, habari ndio hizo.
Mm. Kabisa. Ah, lakini wanawake wajinanii basi kuhusu kunanii ALHANISA, yani kujirahisi siku hizi mambo hayo hamna, unajua.
Sasa sio kama wote na simlengi mtu, yaani unaona mandani kama mtu akishikwa hivi tu tayari, umeona
Mm. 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 Ndio.
Zamani kwanza yule ataka kwanza mpaka ukikutana naye kwa kahema kachoka, anashindwa hata kutamkia kama nakutaka utende huko, jinsi ulivyoweka msisitizo.
Eh.
Sasa hali ile inakwenda mpaka vizazi vyenu vinakuwa haviwaheshimu, kwa sababu si wanaona mama yule ana mwanamume, sio baba yule, mtu mwingine.
Mm. Kweli. Mm. Mm.
Utakuta mwingine sasa anamtuma mtu.
Mm.
Sasa ile anapomtuma yule akitongozwa kule asemi, mnachanganya tena mama na mtoto.
Anachanganya.
Sasa si asemi, ataongea vipi sasa?
Jamani, mtihani huo.
Kashapewa chipsi kuku kule.
Kimya.
Sivyo, watu hawaendi hivyo. Kwanza inatakiwa swa mtoto usimshirikishe kwenye maasi yako.
Umeona?
Inakuwa heshima kubwa. Ushafanya hivyo ndio inakuwa inaleta kutukana mbele ya watu.
Ah, oh.
Sasa utamkatazaje?
Na kweli unamkatazaje?
Unamkatazaje na yako anajua?
Mm.
Unabakia ndani unamwogopa mtoto, kumbe kuna mambo ulishakosea.
Mm. Sana.
Maana ukimwambia tanuna atakula sumu, na ale sumu, mtoto mtoto tu.
Kwani sana.
Kama Mungu akuwekea hata kufaa, lakini sio mtoto muogope kiasi hicho.
Mm.
Kwanza unamhusudu wewe mwenyewe wa kwanza.
Sana unamuhusudu yani.
Basi habari ndio hiyo. Na jingine nashukuru, biashara yangu imepanuka, inasikika, lakini narudia pale pale kwenye mimi ninachotaka mimi kwenda Maka, nauli ya Maka. Hilo ndio kubwa hasa nipate kibali. Lakini wa biashara watu wameelewa na wamekubali, lakini wanasema itakujaje? Ndio tunaanza process Jumatatu za kutengeneza, kuweka fomu ya kuweka bacon.
Mm.
Basi mimi ndio hivyo biashara iliyoniingia moyoni na vile urithi wa mamangu, hii pilipili naona ndio itanitoa. Nashukuru kwanza, huyu ananiambia lete 20, huyu lete saa nani pesa 40. Basi mtoto kaanza kutambaa na naona mwelekeo utakuwa penye njia, penye nia njia ipo.
Ala. Ala. Kama
Namba yangu mimi 0712 73 44 38. Hii narudia tena, hata kama huna appetite ya kula, Basi utakula lazima.
Sana lazima ule.
Sio kama na nani, we jaribu uone.